Juma Lokole ameweza kudhihirisha kwamba Harmonize na Kajala tayari wameweza kurudiana. Hii ni baada tu ya kuandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua Juma Lokole ni moja ya watu ambao walikuwa wakipinga kwamba hakuna siku itakuja kutokea kuona penzi hilo likirudi, lakini leo amegeuka na kusema kwamba wameweza kurudiana, na hii inaaminika kabisa kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu Harmonize amefanya vitu vingi sana. Ukiangalia aliweza kumwandikia wimbo, lakini pia aliweza kununua gari, ameweza kununua ile picha ya Kajala. Kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvifanya kwa ajili ya upendo ili kuweza kumrejesha Kajala, lakini leo Juma Lokole ameweza kudhihirisha kwamba tayari wameweza kurudiana, lakini kurudiana kwao ni kama wameweza kufanya siri, lakini Juma Lokole yeye ameweza kufichua siri kati ya Harmonize na Kajala, kitu ambacho kipo katikati yao. Sasa ujumbe wa Juma Lokole ulikuwa ukisema hivi: sasa mnajificha nini? Si mlitongozana wenyewe? Aibu zenu wenyewe yaliyotokea. Ila jamani, kuna watu hawana mishipa ya haya kabisa. Haya, wapo Zanzibar wanapiga picha, mkuu wa shughuli kawaambia wasijionyeshe mpaka siku ya tamasha ili waweze kuondoka na kijiji. Bidada anazalilika huku anatumika kweupe kabisa. Huu ni ujumbe ambao Juma Lokole ameweza kuandika kupitia peji yake ya Instagram. Inadhihirisha kwamba tayari hata yeye amesalenda kwamba hawezi kumshauri Kajala asiweze kurudi kwa Harmonize, na rasmi tayari wameweza kurudiana, na sasa hivi tunaambiwa kwamba wapo Zanzibar wanakula bata. Na kwa upande wa Juma Lokole yeye ameamua kuachana na hili swala kwamba ameshindwa kabisa kutokana na kile ambacho alikuwa akizungumza kwamba hawezi kurudiana. Unajua, moja ya mtu ambaye pia alikuwa akitupa vijembe sana ni Juma Lokole, akimzungumzia vibaya Harmonize, lakini pia akizungumza kwamba Harmonize hawezi kusamehewa na Kajala. So leo kimemshuka na kuweza kuandika ujumbe huu kwamba wamerudiana, wako zao Zanzibar, na pia amesema kwamba hawataki kujionyesha hadi siku ya tamasha, huku tukifahamu kabisa kwamba kuna tamasha ambalo Harmonize anaelekea kulifanya siku tarehe 5 pale Uhuru Stadium mwezi wa 6. So hizo ndo story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba hiki ambacho amekiandika Juma Lokole kwa upande wako nakichukuliaje.